Finya finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya umoyo finya,
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kama dada yako. Bwana yule bwana karudi. Chris amerudi.
Hebu subiri ya kwanza. Chris kaja kufanya nini hapa?
Hiyo ndio point ambayo nilikuwa naisubiri. Chris bana amekuja kuomba msamaha. Najua alikukosea. Tena alikukosea sana tu, nakumbuka. Sio kwamba nimesahau. Lakini mdogo wangu, ukikaa ukifikiria kiundani, Chris anakupenda sana.
Hivi dada, wewe una akili kweli? Vitu vyote alivyonifanyia mimi hapa Chris hapa nyumbani, na wewe unaona unashuhudia. Leo hii mimi tena nirudi kwa Chris, kwa kweli haiwezekani. Mimi siwezi kuwa na Chris. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo wewe unaona mimi sina akili. Kwa hiyo unaona mimi sina akili. Mimi ni dada yako. Lazima ukae chini unisikilize.
Hata kama mimi na mchumba wangu nimeshakutambulisha, umemuona mchumba wangu, kwa hiyo niache na mchumba wangu. Masuala ya Chris siyataki.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Mimi sibishani na wewe hapa, sawa? Na uelewa moyo wako, najua hisia zako. Lakini kitu cha msingi ni hapa. Hivi unakumbuka Chris alikotutoa? Kumbuka tulikuwa na maisha ya namna gani? Unataka turudi kule kule kwenye matembele. Chris ni mtu ambaye ana uwezo, ametusaidia vitu vingi. Eh? Alafu mdogo wangu, una uhakika gani kwamba wewe ukamgisha hatofanya vitu anavyofanya wanaume wengine?
Kiukweli kabisa mimi mpaka sasa hivi mnavyoniona hapa, moyoni mwangu mimi kuna kitu kinapwita. Umeelewa? Kuna donge hapa linafanya pwi pwi pwi, nakosa amani kabisa. Umeelewa vizuri? Mpaka inapelekea akili zangu kusema kwamba sihitaji tena kuendelea kufanya kazi na nyinyi. Kwa sababu huyu bwana mkubwa ananiambia kwamba ana explosive yangu. Lakini mpaka leo hataki kuniambia. Na pale anapotaka kuniambia tu mbele yako wewe unamzuia. Umeelewa vizuri sijui? Lakini huyu nikimtafuta peke yangu mimi, nikimwambia basi niambie, na mbembeza bembeleza mimi huyu. Oh, ni 3,000. Oh, ni 2,000. Kashakula hela zangu nyingi sana mpaka leo niambii chochote. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hana kitu cha umuhimu katika maisha yangu alafu anashindwa kuniambia. Kwa hiyo ninasema rasmi kuanzia muda huu nimeacha kazi. Potelea mbali, kula nitakula tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani mwanzo kabla sijafanya kazi na nyinyi nilikuwasili mimi.
Mchumvi, sikiliza bwana. Unajua mimi nashindwa kuwapokea hayo maamuzi yako ya kuacha kazi kwa sababu wewe ni mtu wa kunungunika kila siku. Halafu hizo exclusive sijui ni nini? Hamna exclusive zozote ambazo kama mimi ninazo. Mimi nina picha kabisa.
Bosi, picha zipi? Picha zipi? Picha huyo wewe midoli hujui?
Si umwache kwanza.
Huyu bosi anataka kuonyesha zile picha za midoli, na ile midoli ameshaipiga zile picha zile nguo na zile nguo zimepauka, nena sio sijui. Wewe usijue zile nguo kama zimepauka.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, utamaliza visima maji ni yale yale. Huyo Kamugisha yuko sawa na wanaume wote. Wanaume ni wale wale, baba huyu, mama ya huyu. Kumbuka Chris alikotutoa. Shauri yako. Mimi nakwambia ukweli.
finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya.
Nuru! Nuru!
Wewe muache. Pengine labda kuna toleo jipya atakunionyesha.
Tunajibu usijui zile ya midoli si ya kike na kiume. Zile za kike blouse na sketi, sketi zimepauka na ile blouse imepauka.
Wewe bwana nisikilize bwana. Wewe niambie. Picha gani nionyeshe?
Mambwende.
Baba nionyeshe hizo picha.
Okay, chumvi nyingi.
Chumvi, come on.
Okay, basi. Mimi ni bosi, siwezi kubishana na wafanyakazi wangu. Basi imeisha. Ila nitafute kwa muda wako.
Acha bwana, acha papara, acha papara. Hivyo vitu vingine tunataka tuharibiane kazi. Kazi ya midoli achia midoli. Umesikia vizuri?
Sasa sawa, nishaelewa. Nishaelewa hapo. Mimi nitajua na kutafutaje wewe bosi. Sio elewa? Nitakutafuta mimi ninavyojua. Ili swala tuliacheni. Tulizime. Nishajua, nishaelewa.
Kama tunataka tukomoane hivi.
Nishaelewa.
Ah, baby. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Asante.
Vipi, mbona hivyo?
Kawaida tu, siku hazilingani mpenzi wangu.
Sasa kawaida, wakati sio kawaida yako ujue. Umeelewa? Na labda unaumwa au tatizo nini? Ujue unanichanganya. Ulikuwa umelala au?
Sasa nimelala vipi wakati muda wote unakuja huku na chati naye?
Ah, okay, sawa sawa sawa. Nimesahau kidogo, okay? Basi nikaribishe ndani mke wangu mtarajiwa.
Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah.
Mama masapta sapta. Chakula kitamu sana hiki. Najua kupika.
Asante.
Lakini hapa ndo nimekumbuka maneno ya dada yako ambaye alikuwa anazungumza. Alisema unapenda sana chips wewe.
Mimi sitaki masiara yako.
Mpenzi wangu. Lakini kama unavyojua mimi ni mzee wa ma surprise surprise. Na leo nina bonge la surprise kwako. Lakini surprise hii ningependa nikwambie asubuhi. Sasa hivi tule, tupumzike, asubuhi na mapema nakwambia hili jambo.
Baby, niambie saizi, mimi siwezi kuvumilia mpaka kesho asubuhi, siwezi.
Tatizo lako haraka. Haraka ndo inayokuponza wewe.
Kama hutaki nasusa kula.
Ah, basi sawa, usifanye hivyo. Ah, iko hivi. Ujue Nuru, mimi siwezi kuishia kutokusifia. Kwa sababu we ni mwanamke wa tofauti sana. Kwanza kama ni uzuri, uzuri unao. Ni mfanyakazi mzuri wa humu ndani. Lakini tofauti na hilo unanipikia chakula kizuri, nakula na shiba, na tabia zako pia zimeniridhisha. Ni mwanamke fulani ambaye ni tofauti na yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye mwanzoni.
Baby, unajua mimi sipendi ulinganishe na wanawake zako waliopita. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Basi samahani, samahani kwa hiyo.
Unajua mimi sipendi.
Sawa, samahani basi. Samahani.
Haya, poa.
Au nisamehe? Okay. Kwa ufupi tu kwamba nimeridhia uwe mke wangu wa ndoa. Cha msingi sasa ambacho inabidi nikifanye sasa hivi ni kumtafuta mshenga. Na baada ya hapo tunapeleka mahali, baada ya hapo nafunga ndoa na wewe.
Lakini mdogo wangu, ukikaa ukifikiria kiundani, Chris anakupenda sana. Hivi unakumbuka Chris alikotutoa? Hivi unakumbuka? Alafu mdogo wangu, una uhakika gani kwamba huyo Kamugisha hatofanya vitu anavyofanya wanaume wengine? Utamaliza visima maji ni yale yale. Utamaliza visima maji ni yale. Huyo Kamugisha yuko sawa na wanaume wote. Wanaume ni wale wale. Baba huyu, mama yao huyu. Kumbuka Chris alikotutoa. Kumbuka Chris alikotutoa. Wanaume ni wale wale. Baba huyu, mama yao huyu.
Kumbuka Chris alikotutoa. Kumbuka Chris alikotutoa.
Baby. Baby.
Kamugisha, mimi sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa?
Sitaki kuolewa.
Kwa nini?
Kamugisha, swala la ndoa sio rahisi. Tunahitaji muda tuangaliane, tuchunguzane. Ndio tutaoana. Kwani lazima tuoane sasa hivi jamani?
Nur, Nur, Nur. Masuala ya kuchunguzana nini? Tuchunguzane nini wakati mimi nishakwambia nisharidhia ndani ya moyo wangu. Ushanielewa? Nisharidhia na kitu kingine, kila kitu changu nishakuweka wazi. So simu, password unajua kila kitu. Sasa tunasubiri nini sasa?
Kamugisha, sitaki kuolewa.
Baby. Nur. Nur.
Finya umoyo finya, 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 finya umoyo finya. Ah, ah.
Okay. Labda tu niseme kitu kimoja. Kwa kitendo ulichokifanya jana mimi sijapenda.
Mimi mwenyewe sijapenda kabisa yani.
Mimi ndo kabisa sijapenda.
Umesikia anko? Wewe umevamia ifani. Hujui hawa watoto nimetoka nao wapi. Mara ya kwanza ulikuwa unapinga sana ya mambo. Lakini sasa umeingia, tunaenda vizuri. Unakwenda una haruka, sio kitu gani ambacho unafanya wewe? Kilichosababisha wewe jana ukapandisha sukari kwa Dulla Makabila ni nini? Aliyetupeleka pale amesema kwamba anamjua Makabila ni nani? Milioni 5. Milioni 5 pesa. Haya. Imagine sasa tumekutana na Diamond, unafikiri anaweza kufanya collab kwa milioni 5? Uncle, huu ni mziki. Watu wanawekeza kwenye mziki. Kama uwezi kaa pembeni. Laiti kama unataka sasa uwachukue wajomba zako mfanye kiundugu mziki. Labda mimi niwaachie, mimi nikae pembeni ndugu zangu.
Si wenyewe hatumtaki huyo. Yaani bora tukomae na wewe manager kwa sababu ndo umetutoa kuanzia chini.
Yeah.
Alafu isitoshe sisi watu wazima mjomba, sisi watu wazima na sisi lengo letu ni moja. Umeona? Wewe unafanya vitu unaonekana kama unafanya vitu kama mtoto. Vitu gani sasa unafanya vile? Na leo tupeleka pale nani kama sio wewe?
Huu ni ugeni, ugeni, ugeni wa industry. Aya, Dulla Makabila angekuwa na walinzi wake. Naongea unawasha sigara. Hii ni dharau.
Meneja. Naona kila hali inavyozidi kuendelea nahisi kutetemeka. Naweza nikapiga meneja. Mjomba, kwa jigani umetupeleka kwa Dulla Makabila? Huna hata appointment naye. Ni msanii mkubwa, unategemea nini?
Aba, anko, kilichoniuma mimi. Tumekaa tumeplan vizuri. Jamani kila mtu apendeze. Anko, umeenda kumaliza vijola tandika. Umeshona nini ile? Nguo gani ulioshona? Ni vazi la kutoka lile. Unakwenda kwa mtu enda kupresent mtu, ni vazi la kutoka kama manager lile.
Yaani cha kwanza amekaa kama kulfi sio kulfi.
Yaani kama joka si jokeli.
Kulfi sio kulfi, bondita sio bondita.
Lo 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 lilo. Ooh, oh, oh. Usomthamini yupo mwenzako anamsujudia, sa vitimbwi vya nini? Unachokiamini kinakugeukia. Roho mkononi, wafitinishaji kuharibu familia. Kipaji changu thamani, kwa njia yoyote nitakipambania. Yapo